Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kampuni ya promotion za ngumi nchini Tanzania, PAF Promotions, imeamua kumfikisha bondia Hassan Mwakinyo kortini amba kizimbani. Hii ni kutokana na bondia huyo kushindwa kupanda ulingoni na tarehe 29 Septemba mwaka huu 2023, ambapo Mwakinyo alikuja kutanabaisha sababu zake ambazo zilimfanya yeye kutokupanda katika ulingo huo tarehe hiyo ya 29 Septemba 2023. Lakini kampuni hiyo ya PAF Promotions haikuishia hapo, yenyewe imeamua kufika kortini bana na kupeleka madai na kufungua kesi ambayo ina madai zaidi ya 8 kuelekea kwa bondia huyo raia wa Tanzania. PAF Promotions imefungua kesi hiyo ambayo kwa mara ya kwanza inatarajiwa kusomwa tarehe 13 Novemba mwaka 2023 katika Mahakama Kuu ya Mkazi Kisutu chini ya Jaji AH Msumi, ikiwa na jumla ya madai 8. Kampuni hiyo imefungua madai hayo na inataka au inaiomba mahakama kuhakikisha basi bondia huyo anafikishwa kizimbani. Kampuni hiyo imefikisha madai kwamba inaiomba mahakama itamke wazi kwamba bondia huyo amevunja mkataba wa kupigana, hiyo ikiwa ni dai la kwanza katika madai hayo 8 ambayo kampuni hiyo imemfungulia bondia Hassan Mwakinyo. Lakini pia madai ya pili, PAF Promotions imeiomba mahakama kumtaka Mwakinyo aombe radhi kwa kuichafua kampuni hiyo kutokana na taarifa za uongo ambazo alizisambaza kupitia vyombo vya habari. Lakini pia kampuni hiyo imefungua dai la tatu ambalo linataka kampuni hiyo ilipwe zaidi ya shilingi milioni 142,500,000 za Kitanzania kutokana na hasara ya kukosa mapato iliyoyategemea kutoka kwa wadhamini. Madai ya nne ambayo yameelekezwa kwa Mwakinyo, kampuni hiyo imeiomba mahakama kwamba Mwakinyo anatakiwa kurejesha dola 3,000 za Kimarekani ambazo alipewa kwa ajili ya kupigana pambano hilo, ambazo Mwakinyo inasemekana bana alizikunja na kuweka mfukoni, lakini siku ya pambano hakutokea. Lakini madai ya tano, kampuni hiyo ya PAF Promotions imeiomba kwamba inatakiwa kurejeshewa shilingi milioni 8 yakiwa ni malipo ya kulipia ukumbi ambao ulikuwa imeukodi kwa ajili ya kuhakikisha basi pambano hilo linatokea katika maeneo hayo ambayo kampuni hiyo iliweza kuchukua ukumbi. Lakini pia madai ya sita, kampuni hiyo ya PAF Promotions imeomba mahakama kuweza kurejeshewa kiasi cha shilingi milioni 1,287,500 ikiwa ni gharama za malazi ya mpinzani wa bondia huyo ambaye aliweza kufika nchini Tanzania. Lakini pia madai ya saba ya PAF Promotions imeiomba kurejeshewa shilingi milioni 3,832,000 ikiwa ni gharama za tiketi za ndege ambazo alitumiwa bondia huyo pamoja na wasaidizi wake iliweza kufika nchini Tanzania kuhakikisha anapambana na Hassan Mwakinyo. Lakini pia kampuni hiyo kupitia wakili wake Henry Kauki imeiomba mahakama kwamba inahitaji kurejeshewa basi jumla ya shilingi milioni 150 kutokana na madhara ya kiujumla walioyapata kutokana na bondia huyo kushindwa kupanda ulingoni na tarehe 29 mwezi Septemba mwaka huu 2023. Je, unahisi Mwakinyo anaweza kachomoa madai haya ambayo kampuni ya PAF Promotions imeweza kuyapeleka mbele yake na mbele ya mahakama kuhakikisha basi inaweza kupata haki, au ni kampuni ya PAF Promotions itaweza kuibuka kidedea na kupokea zaidi ya kitita cha milioni 150 za Kitanzania kuhakikisha basi inaendelea katika hatua zinazofuata? Mimi naitwa Raymond Elias, napatikana Instagram na mitandao yote ya kijamii kama ASAP_Raymo, lakini pia PMTV Tanzania tunapatikana kama PMTV Tanzania katika mitandao yetu yote ya kijamii.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.